Msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anasukwa au. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu, na haswa katika mlango wa swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia, ndugu zangu katika imani, tulikumbushana kuhusiana na jambo ambalo ukilifanya ndani ya sala, sala yako inaharibika. Tukasema ni kusema maneno. Ni maneno, ndugu zangu katika imani, haya yanabatilisha sala. Ndugu zangu katika imani, tukataja hadithi ya Abdullahi radhiallahu anhu ambayo kaipokea Imamu Muslim kwamba wenyewe walikuwa wanamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kwenda Habasha, lakini walipotoka Habasha wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali, wakimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam haitiki. Baada ya sala wanamuuliza, ya Rasulullah, kabla ya kwenda Habasha tulikuwa tukikutolea salamu unaitika ukiwa ndani ya sala, lakini hivi tukikutolea hauitika. Anasema naam, inna fi salati la shughla, katika sala kuna kazi maalum. Kwa hiyo haifai, ndugu zangu katika imani, maneno ya nje kuyaweka ndani ya sala. Ila yule mtu ambaye anaingia msikitini anaruhusiwa kutoa salamu. Unaingia msikitini ukasema asalamu alaikum wa rahmatullahi, hata kama watu wakuwa na swali unaruhusiwa kutoa salamu. Watu wamefunga sala, unatoa salamu, unaruhusiwa. Na hawa ambao wamesikia salamu wakiwa ndani ya sala hawaruhusiwi kuitika kwa mdomo, wanaitika kwa ishara. Wanaitika kwa ishara, ima kwa kidole au kwa ishara. Kwa maana hivi vitanga kwa ndani panakuwa chini, huku panakuwa juu. Umesali, ima unaitika kwa ishara au unafanya hivi. Imepokelewa katika hadithi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, anasema jambo lingine ambalo mtu akilifanya ndani ya sala, sala yake inaharibika, ni adhahk, kucheka. Mtu anasali akicheka, sala yake inaharibika. Anasema Ibn al-Mundhir rahimahullahu katika kitabu kinaitwa Al-Ijma', anasema wa ajma'u ala anna dhahka yufsidu sala. Wamekubaliana wanachuoni, mashekhe, maimamu, mamufti, wamekubaliana ya kwamba mtu ambaye anasali akicheka ndani ya sala yake, sala inaharibika. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu ambalo akilifanya mwenye kusali sala yake inaharibika ni jambo la kula. Uko unasali rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, umekata hiatu, pembeni yako kuna ndizi, unachukua ndizi unamenya, unakula, ukimaliza maganda unatupa, halafu unapanda unamalizia rakaa ya tatu na ya nne. Sala ni batili, sala ni batil. Mtu akila ndani ya sala, sala yake ni batili. Au mtu tuko tunasali, Allahu akbar, raka ya kwanza, raka ya pili, raka ya tatu. Sasa ameweka mikono hapa, anasikia kuna kakitu kagumu kagumu mfukoni, anaingiza mkono mfukoni, akiangalia anakuta ni pipi. Ile pipi anaweka mdomoni, huku anasali, anakuwa ni lamba ile pipi. Sala ni batil. Kwa jambo la kula ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo linaharibu sala ya mtu. Jambo lingine, jambo la kunywa. Mtu akinywa akiwa ndani ya sala, sala yake inaharibika. Akiwa katika rakaa ya kwanza, katika rakaa ya pili, katika rakaa ya tatu, katika rakaa ya mwisho, kabla ya kutoa salamu, akinywa, sala yake inaharibika. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo linabatilisha sala ni mtu anasali hali ya kuwa sehemu ya siri inaonekana kwa makusudi, huyu sala ni batili. Inkishafu al-aura amda, lianna min shuruti sala sitru al-aura, fa idha udima ash-shart amdan biduni udhur batala al-mashrut wa huwa huna as-sala. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye anasali alafu sehemu ya siri inaonekana na yeye anajua kama inaonekana, huyo hana sala, sala yake ni batili. Sala ni batili. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tunapojiandaa na sala basi tuwe katika hali nzuri, tuwe katika haia nzuri ndugu zangu katika imani. Sehemu za siri zisiwi wazi, watu tujistiri. Na ikiwa mtu sehemu ya siri iko wazi, labda kwa mwanamume haukupandisha zipu, ukawa unakumbuka kwamba utaipandisha ile zipu, sasa umeghafilika, uko unasali, unakumbuka katika haraka ya mwisho zipu iko wazi, unaruhusiwa kuifunga, unaifunga. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu ambaye sehemu ya siri ikiwa wazi na yeye anafahamu na akisali katika hiyo hali, sala yake ni batili. Na katika makosa mengine ndugu zangu Waislamu ambayo baadhi ya hasa wanamume wanayafanya katika sala ni ile mtu anaenda sijida amevaa nguo fupi, nguo inaishia hapa. Sasa anaenda sijida, hii sehemu ya nyuma inabaki kuwa wazi, inaonekana mgongo uko wazi na sehemu za nyuma za kwenye matako zinabaki kuwa wazi. Kwa kweli ni makosa. Mpaka mwingine akisujudu nguo anairudisha kwa nyuma hivi. Hili jambo halifai. Sali na nguo ndefu. Mtu ana makanzu amejaa kabatini, Mtu ana makanzu yamejaa kwenye mabegi, mtu ana nguo ndefu ndefu, ana shati nzuri nzuri, lakini mtu anasali na nguo za ovyo ovyo, na nguo fupi, na nguo za kuchanika chanika. Sio vizuri ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo jambo la kustiri uchi, sehemu ya siri, ni miongoni mwa masharti ya sala. Kwa mtu ambaye akiswali sehemu ya siri inaonekana hali ya kuwa anafahamu, huyu sala kwake ni batili. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo mtu akilifanya sala yake inakuwa ni batil, al-inhiraf al-kathir an jihati al-qibla, lianna istiqbal al-qibla shartu min shuruti salah. Katika masharti ya sala tulikumbushana, miongoni mwa masharti ni mtu kuelekea kibla. Sasa kibla ndio hii hapa, alafu mtu unaelekea huku, hapa mtu hauna sala. Ukisali katika hiyo hali sala yako ni batili, hauna sala. Na tukasema ndugu zangu katika imani, katika kuelekea kibla kuna tofauti ya nchi na nchi na sehemu na sehemu. Mfano ndugu zangu katika imani, hii ndio Al-Kaaba. Mfano hii ndio Al-Kaaba, na huu ndio msikiti wa Maka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu ambaye yupo ndani ya msikiti, mtu ambaye yupo ndani ya msikiti ni lazima wakati wa kusali aelekee hapa Al-Kaaba. Watu wanasali hivi, watu wanaelekea huku wote Al-Kaaba. Wa anta fi dakhil al-masjid, nitakiwa uelekee Al-Kaaba hii. Ikiwa uko ndani ya msikiti alafu Al-Kaaba hii hapa, halafu ukasali unaelekea huku, hauna sala, sala yako ni batili. Ukiwa unaiona Al-Kaaba uko ndani ya msikiti, ni lazima kuelekea Al-Kaaba. Unaona Al-Kaaba ukielekea huku, sala yako ni batili. Ikiwa mtu yuko nje ya msikiti wa Maka, huu ndio msikiti wa Maka. Sasa huku kuna misikiti mingine, hawa wanaelekea ule upande wa Al-Kaaba kwa sababu wapo karibu. Watu ambao wako nje kabisa kwa huku, hawa eti kulenga kabisa ile Al-Kaaba 100 kwa 100 kwao itakuwa ni vigumu, japokuwa kama wakipatia itakuwa ni bora zaidi. Hawa wanaelekea ule msikiti wa Maka. Watu ambao wako nje, huko nchi nyingine, baina ya Maka na mji wao labda kilomita 10,000, 20,000, 30,000 na zaidi. Maka iko Saudia, Al-Kaaba iko Saudia, mtu yuko China, mtu yupo Tanzania, mtu yupo Burundi, mtu yupo Kenya, mtu yupo Uganda, mtu yupo Rwanda, mtu yupo Kongo, au mtu yuko Sudani, au nchi yoyote ile duniani. Lakini ni tofauti na Saudi Arabia, ni tofauti na Maka. Huyu eti kuelekea ile Al-Kaaba 100 kwa 100 kwake sio lazima. Huyu anaelekea ule upande ambao msikiti wa Maka upo. Kwa hiyo katika masharti kukubaliwa sala ni mtu kuelekea kibla. Mtu anaelekea kibla. Kama kibla unakifahamu na unaelekea sehemu ambayo sio kibla, hauna sala, sala inakuwa ni batili. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanabatilisha sala, wanasema wanachuoni, al-abathu al-kathir al-mutawali lighairi dharura, mtu kucheza sana ndani ya sala.
Kucheza sana ndani ya sala. Mtu anasali amefunga mikono, sasa naangalia, sasa naiweka vizuri, huko anaendelea na sali. Mara huku amepauka huku, huko anasali. Mara anapageuza, mara anaiweka huku anasali, mara anaitoa huku anaiweka hapa anasali, mara anaangalia huku anaendelea na sali. Mtu anatoa simu mfukoni anaichezea, akimaliza anairudisha, anaendelea na sali. Hapa sala inabatulika. Mtu anasali anajikata kucha, akimaliza anakata lingine, akimaliza lingine, akimaliza lingine, na ili akimaliza mkono anakuja mkono ndani ya sala anakata kucha, akimaliza akakuta anakatoa, anakaweka mdomoni, anakatafuna, akishakasaga anakatema, kunaendelea kuna sali. Kwa hiyo haraka ndani ya sala zimekuwa ni nyingi ambazo hazina dharura, kwamba labda kuna sehemu ambayo labda mtu inamuwasha sasa anajikuna. Hii ya kujikuna haina matatizo ikiwa sehemu inakuwasha, lakini mambo ambayo hayana maana unayafanya kwa sana ndani ya sala, wanasema wanachuoni sala ya mtu inabatulika. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, kutulia, kuwa na unyenyekevu ndani ya sala ni jambo ambalo ni muhimu ndugu zangu katika imani. Kwa hili jambo la kucheza sana, na kuna wale watu ambao huwa wanasali wamevaa viremba. Mtu amesali amevaa kiremba, kwa hiyo kile kiremba mara anakishika hapa anakiweka vizuri, zile ncha zake zipo hapa, mara anaziweka huku, kiremba anakishika vizuri, anakiweka vizuri, anasali, anaachia mikono. Zile ncha ambazo ameziweka kwa nyuma anaziondoa, anazirudisha tena mbele. Mara anachukua ncha moja ndio anaiweka kichwani, anasali. Mara ya huku anaitoa, anachukua hii hapa anaiweka, anatoa, anachukua zote mbili anaziweka, anakaa kidogo anazitoa, anaziweka nyuma kwenye mabega. Haraka zinakuwa nyingi sana ndani ya sala ndugu zangu katika imani. Mtu anasali, labda katika sala yake kabla ya sala alikuwa ametana ndevu, sasa kuna tundevu ambato tupo katika mwili. Sasa anasali, anaona kandevu kamoja anakatoa, anakaangalia, anakaweka mfukoni. Anaona kangine hapa, anafungua sala, anakatoa, anakashika, anakarusha hivi, anaendelea na sala. Anaona hapa mbele kwenye mwili kuna kamustari hivi, labda alikuwa amejikuna, kamustari kakabaki, anaona kamustari anakafuta. Yuko ndani ya sala, kameshafutika, anaendelea na sala. Hizi haraka kweli, unasimama mbele ya mfalme wa wafalme, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu unafanya mambo kama haya. Antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona, na ikiwa kama haumuoni Mwenyezi Mungu, fahamu ya kwamba yeye anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona. Innahu yaraka hina takum wa taqallubaka fi sajidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona uko katika sala, unaenda rukuu, unaenda sijida, baina sijidataini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kwa nini hautulii katika sala yako? Mtu anasali amevaa kofia, anaivua kofia, yupo ndani ya sala, anaivua, anaiangalia. Alikuwa ameikunja hapa mbele, anapaondoa, anasali, anaiweka vizuri, mara anaiweka upande hivi, Yuko anasali, mara anaiweka nyuma huko, mara anaiweka mbele hapa hivi, yuko anasali, mara anaiweka huku, mara anaitoa anarudisha namna ilivyokuwa mwanzo, mara anajiwekea hapa hivi ndani ya sala, mara anaiweka huku, mara anaiweka nyuma, mara anaiweka sawa sawa. Ili mradi ndugu zangu katika imani, kwa kweli sala ambazo tunasali tujitahidi kwa kweli haraka tuzipunguze. Tunacheza sana ndani ya sala. Mtu ana kalamu anaitoa hapa anaiweka huku, anaichomoa hapa anaiweka hapa, yuko ndani ya sala. Anaitoa hapa anaiweka kwenye mfuko wa chini, anaitoa huku anaiweka huku, mpaka inafikia mtu ikiwa simu yake ameiweka kwenye vibration, akisikia inalia au anasikia kama alama ya message imeingia, inafikia mtu anatoa simu anaangalia message nani kaituma, na mwingine anaangalia vizuri anasogeza, akishasoma anairejesha. Kweli ndugu zangu Waislamu, hizi sala hizi ambazo tunasali za namna hii kweli zitapanda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hizi sala ambazo alisema Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, kapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baadhi ya watu wanapata 10 katika sala, wengine wanajipatia 5, wengine wanajipatia 3, wengine wanajipatia 1, wengine wanajipatia 0. 0. Ndugu zangu katika imani, ndio zile sala ambazo ukitoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sala inakuombea laana, sala inakusemea maneno machafu, sala inakwambia dayaka Allahu kama dayatani, Mwenyezi Mungu akupoteze we kama ulivyonipoteza. Maana sala yako uliivunja vunja kabisa. Sala haina unyenyekevu hata kidogo. Ndugu zangu katika imani, tutulie katika sala. Tutulie katika sala ndugu zangu katika imani. Tuache haraka ndugu zangu katika imani. Michezo ndugu zangu katika sala tuache nayo, ili sala zetu ziwe nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo vile vile linabatilisha sala ni inqidau tahara. Udhu ukitenguka, sala na yenyewe vile vile ni batili. Ukiwa unasali, mfano sala ya magharibi, umemaliza rakaa ya kwanza, ukamaliza rakaa ya pili, upo katika tahiyatu ya kwanza, imebaki rakaa moja sala umalize. Sasa unapanda katika rakaa ya pili, wakati unapanda unajamba, una huduthi, udhu umetenguka na sala ni batili. Sio kwamba ukienda kutawadha eti utakuja utamalizia rakaa moja iliyobaki. Hapana, unaanza mwanzo. Unaanza mwanzo ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba la tuqbalu salat man ahdatha hatta yatawadda, hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Sala ya mtu haikubaliwi mtu ambaye amehuduthi, mtu ambaye ametengekuwa na udhu akiwa ndani ya sala, sala tena haikubaliwi, inatakiwa aende ajitoharishe mara nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu anasali akisikia kama amejamba, sala ni batili. Na sio kwamba eti ukisikia labda tumbo lina nguruma mtu unakuwa na wasiwasi. Hapana, wasiwasi ondoa, wasiwasi ondoa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wale watu ambao wana wasiwasi, Kwamba je, nimejamba sikujamba? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu ambaye ana wasiwasi kama je udhu umetenguka hukutenguka kwa ajili ya kujamba, anasema usitoke ndani ya sala, usitoke ndani ya sala hata tasma sautan au tajida riha, mpaka usikie sauti. Kama umejamba ukisikia sauti, hapo udhu umetenguka. Au umesikia harufu, kweli hii ni harufu ya ushuzi, hapa udhu umetenguka, inatakiwa uondoke katika sala uende ukatawadhi. Lakini tofauti na hapo, mtu usiwi na wasiwasi, ondoa hofu katika sala yako, sala itakuwa ni sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha sala. Na katika mengine ambayo yanabatilisha sala ni nguzo katika sala ambazo katika vipindi vilivyotangulia tulizitaja. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo mwanadamu akiyafanya ndani ya sala, sala imebatilika. Vile vile kuna baadhi ya watu wanakuwa na haraka, amemkuta imamu yupo katika rukuu, na yeye akifika moja kwa moja Allahu Akbar, anaenda rukuu, hakupiga takbiratu ihram. Hii takbiratu ihram ni rukunu, ni nguzo. Ukiiacha ukaenda kwenye rukuu, sala yako ni batili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sala. Tusali sala ambayo ina unyenyekevu, sala ambayo ina utulivu, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vinavyokuja tutaendelea na kukumbushana mengi na mengi na mengi kuhusiana na mambo ya swala. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana, Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie sadaka zetu, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atupe husna al-khatima, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanapokimu sala basi maamuma akiwa msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti